Miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambazo zinahusisha klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la lawama la Dar es Salaam. Even though tunafahamu pia sasa hivi urejeo wa Jonas Gerard Mkude ambaye inaelezwa ndiye ambaye atakayeziba pengo la Tadeo Lwanga soft engineer kufuatia mkata umeme huyo wa Simba Tadeo Lwanga kukosekana kwenye mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh kutokana na kuwa na kadi ya manjano, kadi mbili. Mkude atakuwa chaguo sahihi kwanza katika mchezo bila shaka kwa aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika msimu hapa wa 2021. Yes, ukilitaja jina la Shabani Juma, huu ni mchezaji wa klabu ya AS Vita Club ambaye alionekana kuwasumbua sana wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mchezo wao dhidi ya AS Vita ugenini pale katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao uliisha kwa kumalizika kwa kuishuhudia klabu ya Simba ikifanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa bao 1-0 katika mchezo ambao ulichezwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa unajua vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa na utaratibu wa mchezaji ambaye anacheza vizuri hasa wanapokutana naye katika michuano ya kimataifa, international competition, ni aghalab sana kuweza kumwacha huyo mchezaji apite. Rejea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo, Luis Miquissone alifanya vizuri katika ule mchezo na mwisho wa siku akapata fursa ya kuweza kuchukuliwa moja kwa moja na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea kwenye klabu ya UD Songo. By the way, kulikuwa kuna connection pia na klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. And good news, zote hizo zilikuwa ni taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana kumhusisha Luis Miquissone. So sasa hivi Shabani Juma alisumbua sana ngome ya ulinzi ya klabu ya Simba. Shomari Kapombe on that day alipata tabu kubwa kuliko kawaida, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior alipata tabu kubwa kuliko kawaida. Unaona, alipepesuka mno kutokana na umwinyi ambao Shaban Juma aliuonesha katika mchezo ule. Taarifa zinaeleza safari ya Kariakoo inaweza ikawa imewadia kwa Shaban Juma katika msimu ujao, yani wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kuonesha nia ya kuweza kumuhitaji kwa namna moja ama nyingine. Simba huenda wakawa wanamuhitaji kwa ajili ya kuweza kupata proper mbadala dhidi ya Shomari Salum Kapombe katika eneo la idara ya ulinzi. Tunavyofahamu, Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimejipambanua katika kuweza kupambana kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa the time ambao Simba wanahitaji kuweza kuweka jambo lao kubwa, basi lazima wajidhatiti kuweza kupata wachezaji wanasema classified players kutokea katika bara la Afrika. Na stories ambazo nimezipata kutokea sources za ndani zaidi zinaeleza kuwa Simba huenda wakatengeneza uwiano wa kuweza kuhitaji huduma ya mshikaji wetu wa kuitwa Shaban Juma ambaye anaingia kwenye mawindo, ambaye anacheza nafasi ya beki wa kulia ndani ya club ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukasema yajayo kama yanafurahisha hivi baada ya hii taarifa. Na mbali na Simba pia taarifa zinaeleza pia Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kuweza kuvutiwa pia na uwezo wa Shabani Juma ambaye alifanya makubwa sana kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, na kuna uwiano mkubwa sana wao wawili kuingia kwenye vita kuweza kuhitaji huduma ya Shaban Juma mwishoni mwa msimu, na kama ambavyo ilikuwa kwa Larry Bwalya. Tumeona pia of course Larry Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawindwa na vilabu vyote viwili vya Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia Luis Miquissone naye alikuwa kwenye mawindo ya vilabu vyote, lakini mwisho wa siku Lunyasi Simba Sports Club wakapata faida ya kuweza kumpata Luis Miquissone na hatimaye wakamchukua, na sasa hivi yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo ulimshuhudia Shabani Juma, beki wa kulia huyu wa klabu ya AS Vita Club kwenye mchezo wa Simba El Merreikh pamoja na mchezo wa National Ahli ugenini, unatoa maksi ngapi kwa vilabu vya Simba na Yanga kuingia mawindoni kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma yake? Na je, unafikiri AS Vita Club inaweza kuwa ni rahisi zaidi kumwachia kwa namna hiyo baada ya kuonekana mapambano makubwa sana kwenye michezo mbalimbali ambao wanashiriki? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.